Zaidi ya wakazi 3,000 wa Ziwa Machine, wadi ya Ziwa katika kaunti ndogo ya Soy wanatarajiwa kunufaika na mradi wa maji katika kaunti ya Uasin Gishu. Afisa mkuu wa masuala ya maji wa kaunti hiyo Mary Njogu amesema mradi huo unanuia kuwanufaisha wakazi ambao wanakabiliwa na ukosefu wa maji. Hayo na mengine yanajiri kwenye mseto wetu wa magatuzi.
Wakazi wa wadi ya Ziwa katika kaunti ya Uasin Gishu wana sababu ya kutabasamu kufuatia kuzinduliwa kwa mradi mkubwa wa maji. Afisa mkuu wa masuala ya maji katika kaunti ya Uasin Gishu Mary Njogu alimpongeza mwanakandarasi kwa hatua aliyopiga, akisema wamechimba visima katika wadi zote.
Tunaona ya kwamba watu wengi watafikiwa na haya maji ya boreholes tutakapokamilisha distribution.
Kwingineko, halmashauri ya kudhibiti sekta ya bima imewataka wakazi wa kaunti ya Nyeri kuchukua bima ili kujilinda wakati wa dharura. Afisa mkuu wa halmashauri hiyo Godfrey Kiptum amesema Wakenya wanafaa kuchukua bima. Kwingineko, baadhi ya wakazi wa Isiolo wameshtumu kuuawa kwa wahudumu wawili wa bodaboda Alhamisi usiku. Wawili hao waliuawa na watu wasiojulikana na kuwaacha wakazi wakiishi kwa hofu. Waliwashtumu viongozi wa eneo hilo kwa kukosa kuzungumzia utovu wa usalama katika eneo hilo.
Kwa hivyo tunataka hii swala ya usalama iangaliwe kwa undani na tujue ni akina nani wanahusika na hii maneno ambaye inakujanga wakati uchaguzi karibia, lazima kuwe na insecurity hapa kaunti yetu Isiolo. Hiyo kitu inafaa iangaliwe na serikali kwa kina.
Na mali ya dhamani isiyojulikana imeteketea jana usiku baada ya moto kuzuka katika maduka kadhaa katika kituo cha biashara cha Geta eneo la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua. Moto huo unasemekana kuzuka kwenye duka moja na kuenea hadi maduka mengine yaliyojengwa kwa mbao.
Moto ilitokea kwa nyumba ambayo tunakula samaki hapa karibu. Hiyo moto ndio iliwaka. Sasa kuwaka, tukaamuka kujaribu kupima hiyo moto, haikuzimika sababu hatukukuwa na maji ya kutosha.
Sia na county kuhakikisha at least wakati hata ujengo panajengwa na nini, there's a certain level of permanency na pia emergency response, yeah?
Katika kaunti ya Kajiado, wafanyabiashara katika soko la Kitengela wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kajiado kuweka mikakati ya kuondoa taka kwenye soko hilo. Wafanyabiashara hao wanadai hali ya soko hilo linahatarisha afya na kwamba kuna uwezekano wa kuzuka kwa magonjwa. Wanadai lori la kuondoa taka limeharibika miezi 6 iliyopita.
Sasa hii hata hakuna mtu mwenye anashughulikia hii mambo ya takataka. Ni mtu mpaka imepatikana ni mtu binafsi amejitolea, mwenye ako na shamba ndiye anakujia hii takataka, anabeba anapeleka kwa shamba yake. Na hatujui watu kwa soko wanalipa hiyo pesa, lakini hatujui penye inaenda.
Hii soko kila jioni lazima wakujie shilingi 30, lakini hiyo pesa hata unasidagwa wanapelekaga wapi?
Kwingineko katika kaunti ya Nairobi, katibu katika wizara ya mifugo Harry Kimtai amesema serikali itaanzisha operesheni kote nchini kukabiliana na madaktari wa mifugo ambao hawajasajiliwa na dawa bandia za mifugo. Kimtai amesema madaktari wote wa mifugo lazima wasajiliwe.
Registration of the veterinary board members will be done here. The inspections will be done. Officers will be able to move freely now because they know where they are operating from, the headquarters. So as opposed to where they are being housed within other institutions. So this gives the Kenya Veterinary Board its own distinct feature where they will be able to be seen and where they are known, where they are operating from.
Na katika kaunti ya Kiambu, watahiniwa 2500 kutoka shule 18 za umma huko Ruiru wanatarajiwa kupokea chakula bila malipo wakati wanapofanya mtihani wao. Mbunge wa eneo hilo Simon Ng'ang'a kupitia wakfu wake wameshirikiana na shirika lisilokuwa la kiserikali la Food for Education kutoa chakula hicho.
Watoto wote wale wako katika shule za umma siku zote zile tatu watakuwa wanafanya mitihani, watakuwa wanapata makuri ya bure kutoka kwa sisi Simon Ng'ang'a King'ara Foundation, ndio wasiwe na sababu lolote lile la kusema wamepuuza ujuzi wao na hekima ile wametoa kwa shule kwa sababu ya njaa.
Hatimaye biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Kiamusiru katika kaunti ndogo ya Embu Mashariki wakati wa mazishi ya mwalimu aliyefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Lucy Wawiri mwenye umri wa miaka 61 alilalamikia kuumwa na kichwa pamoja na kukohoa kabla ya kufariki. Afisa mkuu wa elimu katika eneo hilo Evans Ogamba amesema hatua zote zimechukuliwa kuhakikisha watahiniwa wanafanya mtihani.
We want to assure the students of the pupils of that school that the school has been fumigated. We have talked with the candidates and they are already set and ready to do the exam. So we don't anticipate for any problem in this sub-county. The security personnel have been put on high alert.